Sisi kama wafanyabiashara wadogo wadogo, mnada wa Tambukareli sisi hatuutambui, na badala yake sisi tunaiomba serikali itusimamie ili tuchague maeneo mengine, kwa mfano Swea, kwa maana Swea kuna huduma ya barabara, kuna huduma ya usafiri, usafiri upo, lakini Tambukareli hakuna magari yanayokwenda Tambukareli. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mnada wa Tambukareli taratibu zilizofanyika mpaka watu wanapelekwa kule hatujashirikishwa kiukamilifu.
Tambukareli mnada unakoenda hatukushirikishwa, na kuna viongozi wanaojiita viongozi lakini sio viongozi wetu, hatuwatambui. Wanachukua maamuzi yao wenyewe kupanga kwamba mnada unahama bila kutushirikisha. Tulikuwa tumeshajiandaa kwa ajili ya kuja Mirongo siku ya leo kufanya biashara zetu. Tuna mizigo yetu ambayo tulikuwa tunajua kwamba tunakuja kufanyia biashara hapa. Kwa sasa hivi tumeambiwa kwamba turuhusiwi kufanya biashara maeneo haya.
Kwa sisi wenyewe wa mnadani tunaonea tuende mnada wa soya kule Malimbe. Kwa sisi wenyewe wa mnadani tunaonea tuende mnada wa soya kule Malimbe. Hii minada mingine hatuielewi kwa kweli. Naomba waliokaa viongozi wengine wameenda kukaa kienyeji. Mimi moja hapo ni kiongozi wa mnada sijui. Sawa.
Taarifa sisi tumezipata jana kwamba tumetangaziwa twende Tambukareli, lakini hatukupewa taarifa ya kwamba siku fulani mnada Mirongo hautakuwepo. Tumepewa taarifa za kustukizwa kwamba kesho pale mwende kushika magepu Tambukareli. Lakini Tambukareli mazingira ya kule sio rafiki na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo wa mnadani.